Hiyo habari ndani ya kipindi chako cha fitness, uko nami Mbaraka Mbwambo aka Muba One the Only One. Usisahau kusubscribe YouTube channel Muba One the Only One pamoja na kufollow Instagram pages BPI Sports Tanzania pamoja na Muba One the Only One. Leo na mada fupi kidogo ambayo tutadiscuss nanyi wapenzi watazamaji wa kipindi chenu cha fitness, na ni swala zima la neno training au mazoezi. Mazoezi ni nini? Wengi tunafahamu, tunaambiwa tufanye mazoezi, tufanye mazoezi, lakini je, ushawahi kujiuliza au ushawahi kuulizwa mazoezi ni nini? Sekunde mbili tatu utabidi kutafakari kuona kwamba unaweza ukapata maana gani ya mazoezi katika fikra zako. Moja kwa moja kabisa, mada hiyo itakuwa ndiyo maudhui yetu ya leo ndani ya kipindi hiki cha fitness. Mazoezi maana yake ni mpangilio wa vitendo maalum ambavyo vimelenga kushtua misuli ya ndani ya mwili pamoja na misuli ya nje ya mwili, bila kusahau mfumo wako wa fahamu, kwa sababu bila mfumo wa fahamu hatuwezi kupata lengo la mazoezi au training. Maana yake ni mpangilio wa vitendo maalum ambavyo vinastua internal organs na external organs pamoja na nervous system. Kutakapokuwa kuna neno mazoezi, lazima hivi vitu viwili viweze kukaa pamoja vikishikiliwa na kitu kimoja cha tatu, ambapo ni misuli ya ndani, misuli ya nje pamoja na mfumo wako wa fahamu. Ukikosa maana katika neno mazoezi ya hivi vitu vitatu, basi bado hujajua nini maana ya mazoezi. Mazoezi kitaalamu yanagawanyika katika makundi mawili ambayo tunasema types of training. Tuna aerobics and tuna anaerobic. Aerobic ni training ambazo zina impact sana internal organs au viungo vya ndani ya mwili kama mfumo wa upumuaji, mapigo ya moyo pamoja na mfumo wake, ni viungo vya ndani. Anaerobics, hapo tunakuja kugusa sehemu ya viungo vya nje ya mwili ambapo tunapata mfumo mzima wa viungo vilivyounga mwili katika maungio yake ya nje, mabega, mikono, miguu na sehemu zingine za nje ya mwili. Kwa hiyo tuna aina mbili za mazoezi, aerobic and anaerobic. Sitaki kukuchanganya sana, lakini hizi ni maana kuu mbili ambazo zinagawanya haya mazoezi katika makundi yake. Tukitoka hapo tunakuja tunaingia ndani sasa zaidi katika upande wa hizo trainings. Generally, training zinagawanyika katika sehemu mbili au types. Tunaongelea types of training zinagawanyika katika sehemu mbili. Katika types of training hapa tutaweza kuona ni jinsi gani ya kupangilia mazoezi na kuna umuhimu gani wa kupangilia mazoezi. Let's say unataka kuongeza muscles au kuongeza mwili. Je, ni mazoezi gani ya kufanya na unayapangilia vipi kuyafanya? Let's say unataka kupunguza mwili, ni mazoezi gani ya kufanya na unapangiliaje jinsi ya kuyafanya? Kwa maana ni vitu vya kitaalamu kidogo, vinataka utulivu na utaratibu katika kuviendea ili uweze kuvielewa, kwa sababu vinachanganya. Mazoezi na hayo makundi yake, alafu kuna mazoezi na aina zake. Sasa namna ya kufanya mazoezi kwa mtu anayegain na namna ya kufanya mazoezi ya mtu anayepunguza mwili tunafanana, lakini tunatofautiana katika mazingira ya jinsi ya kuyafanya. So hapa tutakuja kuona vitu viwili tofauti katika huu mpangilio wa makundi ya haya mazoezi na ratiba zake jinsi ya kuyafanya. Tuna ratiba kuu mbili za kufanya mazoezi, ambazo ratiba ya kwanza tunaita series training. Hii ni training ambayo unaifanya let's say Jumatatu unapiga bega, Jumanne unafanya back, Jumatano unafanya mguu, Alhamisi unafanya kifua pengine na cores na abs. Hii ni series, maanake inaanza 1, 2, 3, 4, 5. Ni series training. Alafu tuna random training. Random training ni training ambayo haiko katika mpangilio wa series, maanake ni kinyume na series. Unaweza ukasema Jumatatu shoulder, Jumanne back, lakini kutokana na ratiba ya siku hiyo utakapokuwa na umeamka kutokana na recovery au pengine umefanya overtraining katika session iliyopita. Kwa hiyo hapo sasa utachagua training unayotaka kuifanya kutokana na jinsi unavyotaka wewe na ratiba yako ya mazoezi jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo utachagua peak training ambayo tunaiita random training. Kwa hiyo utafanya mazoezi kutokana na pace ya mwili wako ulivyo na nguvu ya mwili wako jinsi ulivyo. Hiyo inaitwa random training. Ni zipi faida unazipata ukifanya series training na ukifanya random training? Series training ina faida kubwa mbili.
Faida ya kwanza inakufanya unakaa katika track, yani unakaa katika mpangilio mzuri wa kuwa una kitu unachokifuata. Na faida ya pili, ukiwa katika series training inasababisha kukupa hamasa ya kuweza kuona kwamba kesho zoezi la kesho litakuwa vipi. Na random training ina faida zake na hasara zake. Faida ya random training ni kwamba utahit zoezi lenye ujazo mkubwa katika siku ambayo uko katika power, na utafanya mazoezi ya wastani katika siku ambayo haupo katika mazingira hayo ya nguvu mzuri. Hizi ni aina mbili kuu za kuyafanya mazoezi, namna ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo tuna series training na tuna random training. Faida ni ipi ya kufanya mazoezi katika ratiba? Kila kitu lazima kiende na ratiba. Ukifanya mazoezi pasina kuwa na ratiba, technically unapoteza muda, kwa sababu hutaweza kuona faida ya unachokifanya kama hujakiwekea ratiba. Na vitu vyote vigumu vinakuwa katika time. Hata mwanafunzi anapoingia katika darasa kusoma, ugumu wa mtihani hauji kutokana na maswali tu, unakuja kutokana na muda aliopewa. Anaweza kawa anayafahamu maswali mengi, lakini muda aliopewa kwa haumtoshi yeye kuweza kuyajibu maswali yote. Kwa hivyo ndo pale unapoingia katika kuchagua maswali muhimu yenye points kubwa. Hapo ndipo utakapokuja kuona faida ya random training. Maana yake unachagua vitu muhimu vya kufanya then unaenda nyumbani. Lakini wakati huo huo mwafaka au maazimio ya mazoezi yamefikiwa kwa sababu tayari una plan. Pasina kuwa na plan unapoteza muda. Utahangaika kutafuta diet ya kila aina, utazunguka kutafuta supplement ya kila aina inayojaza, utasoma calories za kila aina, lakini hutakuja kuona matokeo kwa sababu hujapangilia ratiba yako ya kufanya mazoezi. That's all. Tukitoka hapo tunakuja kuona faida ya random training pamoja na series training ikikutana na recovery. Mazoezi haya yote mawili katika upangiliaji wake wa kuyafanya, ukikutana na recovery, mapumziko yenye faida, utapata faida kubwa zaidi, kwa sababu utaweza kuona sasa yale matokeo ambayo ulikuwa ukiyaota katika muda ambao umeyapangilia yataanza kuwa yanakuja taratibu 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 mpaka unafikia azma ya yale matokeo yako. Mada ya leo ilikuwa nini maana ya mazoezi? Tumeweza kuona maana ya mazoezi, tumeweza kuona mazoezi yamegawanyika sehemu kuu ngapi, aerobic and anaerobic, na pia tumekuja kuona types of doing training ambazo tumekuja kuona series na random training. Ndani ya kipindi chako cha fitness, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yako ya Muba One the Only One, pamoja na kuingia katika ukurasa wa Instagram BPI Sports Tanzania na Muba One the Only One. Leo tumeweza kuongelea mada hii. Kwa mada zingine zenye manufaa katika masala mazima ya mazoezi, basi usisite kukaa katika kipindi hiki cha fitness ili tuweze kuhabarishana zaidi na zaidi. Ndani ya kipindi chako pendwa cha fitness, uko nami Mbaraka Mbwambo aka Muba One the Only One. Tukutane kipindi kijacho. Mazoezi ya kisasa inawezekana.